Zoezi la mafunzo ya uelimishaji rika yanaanza leo rasmi baada ya zoezi la usaili kufanyika jana. Limezinduliwa rasmi na mkurugenzi wa huduma za wanafunzi Madam Roda, ambaye amekuja kumwakilisha mgeni rasmi ambaye alikuwa ni naibu makamu mkuu wa chuo, taaluma, utafiti na ushauri kwa umma. Huu mradi una umuhimu gani kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma?
Asante sana. Kwa kupata huu mradi, tunaamini ya kwamba wanafunzi wetu wataenda kunufaika kwa kujifunza na kuelewa na namna gani bora ya kuweza kuishi kulingana na maisha yao walipo baada ya kupata hii elimu na kusaidia wengine na hata wengine kuepukana na matatizo ambayo yanayotokana na mambo mazima ya unyanyasaji wa kijinsia na kujua afya zao.
Hawa ni baadhi ambao wameteuliwa, wanaenda sasa kuwapa elimu wale wengine. Tunategemea nini baada ya wao kwenda kutoa mafunzo haya kwa vijana wengine?
Ni kwamba ni wengi walitokeza kwa lengo la kupata mafunzo ili kwenda kuwasaidia wenzao, kuwaelekeza, kuwaelimisha na kuwashauri. Na hatukuweza kuwachukua wote kutokana pia na idadi inayohitajika. Na tunaamini kwa mafunzo haya ambayo yatachukua takriban siku 6 kuanzia siku ya leo, hao wachache ambao watapata hii elimu wataenda kuiwasilisha vyema kwa wanafunzi walio wengi. Na ni mategemeo yetu kwamba haya mafunzo yatafanya wale wanafunzi ambao walikuwa hawajui mambo mbalimbali juu ya afya zao, mabadiliko ya miili na namna gani ya kuishi, unanyanyaswa kijinsia ufanyeje, wapi ukatoe taarifa, wapi utapata msaada. Kwa hiyo kwa kupitia hawa wachache ambao tumewateua kwa lengo la kuwasaidia wenzao, ninaamini wengi watapata hii elimu na hata wale ambao walikuwa hawaelewi watajua nini cha kufanya kusimamia haki zao. Masuala mazima, mambo ya magonjwa, namna ya kujiepusha na magonjwa na namna gani ya kujitibu kama mtu akiwa tayari ameshapata tatizo la kiafya. Kwa hiyo ninaamini kwamba haya mafunzo ambao wachache watapewa watafikisha vyema kwa walio wengi, na walio wengi watayapokea na watabadilisha hali ya maisha yao. Kama ilikuwa mbaya itaenda kuwa nzuri. Kama kuna mtu alikuwa anatamani kujaribu vitu ambavyo sio vizuri katika mambo mazima ya kuishi, mambo ya kiutamaduni, mambo ya mila, ataacha, hatoenda kule alikotaka kwenda ambako kungekuwa kubaya zaidi. Kwa kifupi, tunategemea kwamba baada ya mafunzo haya kuisha, na hata kama huu mradi ukiisha hapa chuoni, tunategemea sisi kuuendeleza kwa kupitia hawa ambao tayari tumeshawachagua kama peer educators, na pia na hata wale waliokosa, sio kwamba hawana vigezo, isipokuwa kila kitu kina taratibu zake. Pia tunategemea kuweza pia kuwapa mafunzo mengine zaidi ya kuweza kuelimisha wenzao. Kwa hiyo tunategemea hili swala kuwa endelevu, sio kwamba ukiisha mradi basi kila kitu kimeisha. Hapana, huu ni mwanzo tu, lakini kama chuo tunategemea kufanya hili jambo liwe endelevu, kwa sababu wanafunzi bado wapo, wanafunzi wanakuja, bado wanataka elimu. Ndio, yeah.
Jambo hili bado ni endelevu. Kwa wewe ambaye umekosa kwenye usahili wa jana, jipange kwamba fursa bado zinakuja na zinakusogelea mlangoni kwako. Mimi ni kushukuru mkurugenzi.
Asante sana.